Sawa.
Watazamaji wangu, kama vile niliweza kuwaambia ya kwamba popote nitakapokuwa naenda nitakuwa nawaletea habari kamkam. Kuna mtu aliweza kuamua na akasema mwaka wa 2024 ataanza na kukata kauli. Kauli zingine zinakuanga za kuumiza roho, lakini inabidi. Hebu tazama Zorora Kagua mambo, aliweza kuendelea vizuri, abadilishe maisha. Mtu alikuwa kwa nyumba ya mawe, mastima na nini, akaonelea vizuri aweze kuanza safari ingine. Na kuambia sasa ni vizuri hata wewe ukiamua kukata kauli, ukate kauli, naye Mwenyezi Mungu azidi kuogana pamoja na wewe. Tazama Zorora alisema hata kuwe na nini ataweza kujitokeza. Si niseme hata nyinyi mkate kauli ili tuweze kuendelea. Mimi na mimi nikakuja kumsaidia kushika msumali sababu ni rafiki yangu. Ah, kwa heri ya kuonana.
Asanteni. Sawa.
Hamtaamini mkitazama hii, mtu ambaye ameweza kukata kauli mwaka huu, akaacha manyumba za mawe, akaonelea vyema aanze maisha fresh, aanze chini akikujanga. Tazama Zorora Kagua amekuja kusema sasa ni sasa, Mwenyezi Mungu aweze kumuinua na kuambia mambo iko namna hii. Hii ndio nilikuwa nakuambia kukata kauli. Wacha tutembee uone hata ndani kuko namna gani, na kuambia hata kumalizia hajamalizia, ni wakati anaendelea tena kujenga jenga mambo na kuambia sometimes mambo zingine zinatakanga kukata kauli na sometimes inaweza kuumiza kimoyo, lakini hauna la kufanya, lakini kata kauli, uishi maisha yako, wacha kuishi maisha ya wenyewe. Manake kile kinatumaliza, ndugu wapenzi watazamaji wangu, ni kuishi maisha ya wenyewe tukisema watu watasema namna gani. This time round I come to you to tell you this, kata kauli, uishi maisha yako, wachana na watu waendelee tu kusema mambo maridadi. Senti sana.